AllAccess.
Hi, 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 hi. Chete kutoka marketi ya Darajani Zanzibar, ladies and gentlemen. Nimekuwa nikija Zanzibar, lakini leo kwa sababu tuko kwenye msimu wa shukurani, tukiwa tunasema asante mara 21. Naomba wewe ambaye unatazama kupitia Clouds TV nikupe some story kidogo kutoka kwa mshikaji wetu ambaye yeye pia ni timu Hamasa ambao wametupa invitation hapa Zanzibar. Leo atupe story kuhusiana na Stone Town. So ladies and gentlemen, twende tukamjoin rafiki yetu wa hapa Zanzibar tuambie kuhusiana na Stone Town na tufahamu kidogo kwako wewe ambao unatazama pia hata mimi pia.
Sawa, asante. Kama tunavyoona mbele, eti nikuulize, unaona nini mbele tafadhali?
Mimi naona barabara ya rami, naona magari, naona majengo, naona miti, just like that.
Kama unavyoona hii picha ambayo imechukuliwa zamani inaonyesha palikuwepo na mto na madao, watu walikuwa wanapita kwa kuvuka, kwa sababu actually Stone Town ilikuwa ni kisiwa. Tutazungumza zaidi mbeleni, lakini nikuoneshe hapa kuna sehemu maarufu sana inaitwa Kisiwa Ndui. Kisiwa Ndui hapa ambapo awali paliitwa Mapipa Ngozi, baadaye pakaitwa Kisiwa Ndui kwa sababu Zanzibar ilikumbwa na maradhi ya ndui. Kwa hiyo watu walichukuliwa walioathirika na kuwekwa katika kisiwa hicho kama ku quarantine, sawa? Kwa hiyo tukija hapa darajani kama tunavyoiona hapo hapo palifanywa reclamation na serikali ya Uingereza kwa wakati huo na kwa kushirikiana na Sultan Barghash hapa Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana hadi leo hii barabara inaitwa Creek Road. Yep.
Sawa, tumejua kuhusiana na Darajani hapa Zanzibar. So wacha tuendelee na rafiki yetu Haj atutembeze sehemu tofauti Zanzibar tufahamu, alafu mengine pia yatafuata.
Ni Zanzibar inaitwa kama Spice Island. Sawa. Wherever you go around the world wanasema nini Spice Island, sawa? Kwa hiyo tunaposema Spice Island hii inaakisi basi viungo kama hivyo, kupatikana viungo mbalimbali, na si kwa sababu tunalima viungo vingi sana, lakini tunajua namna ya kuvitumia.
Okay.
Sawa, chakula kikiandaliwa au katika vyakula vyetu lazima tutumie viungo. Basi hapa tuko na viungo mbalimbali, unaweza kuchagua chochote. Nutmeg inatumika Zanzibar katika kuweka kwenye siku ya harusi labda, au unataka kucheza. Watu wengi hapa ni Waislamu, kwa hiyo wanahisi wakitumia kilevi inakuwa mtihani. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuchukua hii na kuitwanga, wanapoweka katika chai, maziwa au uji labda, basi mambo yanakuwa wenyewe nasema chai
Mambo yanakuwa nini? Niambie sasa.
unakuwa macho yanalegea kwa wanawake.
Kwa other side we can say this is cool, right?
Yeah, kwa hiyo unakuwa huoni haya tena, haya zinakuondoka. Kwa hiyo unafanya, kwa hiyo katika kidumba kinatumika hii pia. Mtu anapotia katika kinywaji, kwa hiyo anakuwa siku ya first harusi, ile siku ya first day ya harusi, basi pia mtu anatia, mwanamke sana, wanawake wanatia na jicho unaliona. Yeah, hii ni kungu kwa Kiswahili, sawa.
All right.
Stone Town kuko na big five type of doors zipo hapa. Kwa nini milango ya Zanzibar yameonekana kwamba kupo na haja ya kuipresent Stone Town? Ni kwamba katika miji yote ambayo ilikuwa na milango haya, miji ya Waswahili tunasema Mombasa, ukija Bagamoyo na sehemu nyingine, Kilwa na sehemu nyingine ambazo zilikuwepo na milango kama hii awali. Katika ua hili ambalo naliona hapa, kuna habari pia zinasema maua haya yalikuwa na present Zanzibar ya kwamba ni sehemu ya kijani ambao kila zao linastawi hapa, sawa.
Okay.
Lakini tuko na personal hizi.
Okay.
Kwa nini zikuwepo hizi na nani alileta aina hii? Kwanza tujue kwamba Zanzibar tupo na milango ya aina mbili kama nilivyosema awali, milango ya aina mbili, yani yalikuwa round na yalikuwa square. Sasa yalikuwa round mara nyingi yaliletwa na Wahindi hapa, sawa, ambapo sasa India kwa wakati huo kulikuwa na elephants wengi sana, ambapo kipindi cha kaskazi walikuwa wanaingia katika majumba. Kwa hiyo wenyeji wa kule wamebuni mbinu hii ya kuweka hizi kiasi kwamba elephant unapokuja against the door Anakuwa hawezi kuingia ndani, sawa.
Oh.
Kwa hiyo hapa Zanzibar ipo kama decoration tu, hamna cha zaidi. Na hii ni kengele. Chombo sasa hivi kinachopigwa ni Ganon. Ni mwaka gani vimeingia Ganon? Ganon limeingia karne ya 19. Kipindi hicho watu walivyokuwa biashara mbalimbali zilikuwa zinafanyika Zanzibar. Kama unavyofahamu kihistoria, Zanzibar ilikuwa ni eneo la na mji mkuu wa nchi mbili ya Muscat, Oman na hapa Zanzibar. Kwa hiyo Oman hawakuwa na mji mkuu, lakini Zanzibar ulikuwepo, na sehemu zote Sofala, Somalia, majahazi kutoka sehemu mbalimbali yalikuwa yanatinga sehemu hapa. Na kipindi kama hichi cha kaskazi basi ndo wakati ambapo majahazi yanakuwa yanatinga hapo Forodhani, na basi utakuta makabila mbalimbali wanapiga ngoma zao kwenye majahazi. Na kama umefuatilia interview ya Bikidude, aliwahi kusema ya kwamba yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaenda kuwatumbuiza mabaharia, na moja ya ala ambazo zimetoka Egypt basi ni hii hapa Ganon.
AllAccess.
Safari yangu ya mimi kuwa Zanzibar sikuja tu kirahisi rahisi, lakini nimekuja kwa sababu ya Zanzibar Wedding Festival. Hii ni festival ambayo inadumu kwa zaidi ya siku 4, lakini leo watu wangu, wenyeji wangu, waandaaji wa tamasha hili wana jambo lao kwa ajili yangu. Hatua hii inayofuata hivi sasa utaenda kuiona kupitia Clouds TV. So endelea kutazama kwa sababu wahusika wako hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Unataka kufahamu ni nini? Keep watching.
Madhumuni ya maonesho haya ni vitu vingi sana. Kwanza, kuifanya Zanzibar iwe destination ya harusi, lakini vile vile kuwawezesha maartist wetu kujulikana ndani na nje ya Zanzibar. Mbali na hivyo, kutakuwa kuna vitu vingi vizuri ambavyo tutaweza kujua nguo tunaweza tukapata wapi, shanga tunaweza tukapata wapi, kwa sababu harusi inakusanya vitu vingi sana. Vyakula vizuri tunaweza tukapata wapi na vinginevyo. Karibuni, tuko na Ziza ambaye ataenda kufanyiwa singo kwa ajili ya harusi. Ziza, karibu Zanzibar, karibu katika singo letu.
Hii ni product ya uso ambayo ni maua yetu asumini, mawardi, langilangi, mirehani, ukichanganya na avocado na nazi na manjano. Inatoa mafuta kwenye ngozi, mapunyepunye ya uso, yale yani vichunusi vidogo vidogo vile vinaondoa na kuna kuacha ngozi laini kabisa, hata kuungua na jua pia inaondoa taratibu. Kile ukisugua unaona taka zinatoka tu hii. Pambe. Yaani umeona hujachunika pahala. Pakata kate. Weye.
Baada ya kusingwa, biharusi wetu kawaida hupelekwa chooni akienda kukoshwa. Baada ya hapo humfanyia maandalizi kwa ajili ya hina. Kwa hiyo Ziza leo amekuwa biharusi na ataolewa Mzanzibari. Sifikiri kama atarudi tena Dar es Salaam. Clouds atafanyia hapa na hisi. Kwa hiyo tutamtoa chooni biharusi wetu. Baada ya hapo tutamfanyia maandalizi ya kuweza kupakwa hina.
Rudi naye, tamba naye, tamba naye, cheza naye.
Maana halisi ya hina ni furaha. Kila mtu ana wajibu wa kufurahi.
Bi harusi akiwa anapaka hina kiuhalisia wa Zanzibar, kuna vitu vingi sana vinaendelea. Yanaanza pia matayarisho kama ya vyakula, kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanakula asubuhi. Kwa hiyo nje kunakuwa kuna matayarisho ya vyakula, kunakuwa kuna ngoma, wengine wanafanya unyago, wengine wanafanya bomu, lakini vile vile wakati unapakwa hina unapewa maneno ya nasaha ya kuweza kwenda kuyatumia unapofika kwa mume wako.
Kaida harusi vigeregere jamani.
Kikuba ni muhimu kwa biharusi wetu na biharusi wa Kizanzibari anapopelekwa kwa mume wake. Ni sisemi lazima, lakini nitasema karibu na ulazima, kwa sababu ni moja kati ya pambo muhimu sana anapofika kwa mume wake. Kawaida biharusi anavishwa vikuba vitatu. Kikuba cha kwanza katika shanga yake anayofungwa kiunoni kinawekwa kikuba. Inategemea, wengine hawapendi mambo ya shanga, wengine wanapenda cheni. Pia unaweza ukafunga.
Hai, tumetoka kwenye stage ya hina, tunaingia kwenye stage ya makeup. Sasa tunamwandaa au tunampamba bi harusi wetu awe na mvuto na muonekano mzuri kwa watu, lakini pia zaidi kwa mume wake. Kwa hiyo nitamtengeneza bi harusi wetu aende kuvutia zaidi kama ilivyo mila na desturi za Wazanzibari. Kwa hiyo karibuni.
Kabisa katika biharusi wa Kizanzibari ambayo inakamilika, tunaenda kumpa mume. Kwa niaba ya Hamasa ama Zanzibar Wedding Festival, kama kiongozi nawakaribisha sana kila ambaye anataka kufanya wedding yake katika Zanzibar, na maanisha harusi. Tukaribie sote, tunakaribishwa Wazanzibari, watu sote tupo kama mlivyoona. Mmeona watu wa hina, mmeona makeup artist, mmeona watu wa kusugua ama wasingo. Wazanzibari ni matajiri wa kila kitu kabisa, hasa katika culture zetu.
Yes, back to the business. Jamani, I can't even explain anything kwa sababu walichokifanya hawa watu wanajua wenyewe. Anyways, ilikuwa ni kukuonyesha ambavyo huwa inakuwa. It's all about everything behind the scenes. So Ziza na access zake leo mwenzangu nimeamua kuonekana hivi kuhakikisha unapata kile ambacho unastahili kukipata kwenye Zanzibar Wedding Festival. Haya, shemeji yuko.
AllAccess.